Na watazidi kupigwa mpaka injinia atoke kwenye madaraka. Hii ndio Yanga bora. Mguu mmoja wa Mzize sasa na kikosi chote cha Koro. Huu mmoja tu. Utaniambia mimi natamba na Yanga.
Shetani, wengi wameenda mbali zaidi baada ya kusikia taarifa ya Stephane Aziz Ki anarudi tena ndani ya klabu ya Young Africans. Washabiki wa Simba wakaenda mbali zaidi wakazungumza kwamba klabu ya Young Africans haina mchezaji ambaye mwenye top level ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, akishatoka narudi. Kwako limekaaje na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba?
Kwa upande wetu sisi tumefurahi, ila wajue kwamba hii dunia bado ina ubaguzi wa rangi. Dunia ina ubaguzi wa rangi. Aziz Ki kama Aziz Ki, kuna siku sisi alikosea kidogo tuka unajua kuna kushuka na kupanda. Kule wao wanamuona sio kwa ajili ya ubaguzi wa nini? Wa rangi, lakini angekuwa Mwarabu angemstiri. Kwa hiyo sisi chuma umekiacha tunakileta. Yanga ni kubwa kuliko nani? Wydad. Yanga ni kubwa kuliko Wydad. Aziz Ki ni mkubwa kuliko namba 10 ile ambayo ilikuwa tunaiona ile. Ila kwa ajili ya ubaguzi wa rangi wametuachia mtu. Na pia sisi tunashukuru Bwana harusi wa taifa karudi. Ile limguli ile lipaja ile limguli ile. Sasa mwakilionyesha watu wa Simba wakiwa kwenye TV wako wanalia. Linakuja kuanza faulu. Unajua kwa nini Manula mpaka leo kawekwa benchi? Manula lilipigwa shuti akalidaka, lakini hawezi kusingizia tampa cheo. Yeye anasingizia ugonjwa. Ile shuti ile kama unakumbuka alivyokuja alipigwa shuti. Manula alivyolidaka mpaka leo kawekwa benchi kwa ajili ya ule mguu wa Aziz Ki. Huyo ni Stefano karudi, Stefano karudi. Baba wa taifa Stefano.
Shetani wanaumia zaidi kwa sababu walifurahi kipindi Aziz Ki anaondoka, walijua kabisa yeye anaondoka. Wanaumia zaidi ni watani wenu na ndio wanapiga kelele, wanasema mchezaji ambaye kafeli.
Nataka niwaambie washabiki wa Simba, wao waangalie kwanza kwa Chama na Miquissone walirudi, lakini walikaa miezi mingapi? Lakini sisi Aziz Ki karudi bado ni mtamu. Sio kama umenielewa hapo? Kipofu hata akifanya hivi chakula lazima aweke hapa, hawezi kuweka hapa kipofu. Aziz Ki hawezi kurudi Yanga tena akawa mbovu. Aziz Ki bado ni mchezaji wa kidunia namba 10 iliyosimama. Kwa hiyo sasa ndio maana kwambiaje huu moto sasa wa mwakani soma mafuta ya taa sasa tunaenda kuwasha petroli. Sasa mwaka huu tunaenda kunyanyasa timu. Makoro wajipange. Na hivyo maanisha makoro sio Simba. Timu zote ambazo zinachukua ubingwa Tanzania ndio makorokoro. Sasa mwaka huu tunaenda kuwasha moto mwingine.
Shetani, klabu ya Simba jana imekaa kikao kizito na bodi ya ligi na bodi ya kurugenzi ya Simba ikizungumzia kwamba wanasajili wachezaji ambao wenye heavyweight, na maana huenda mapendekezo yao wamemtaja Pacome Zouzoua, wamemtaja Maxi Pia Nzengeli, wamemtaja Faisal Mtoto, wamemtaja pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Wao tayari washaongea nao, washakubaliana, waenda kuvunja kikosi cha ndani ya klabu ya Young Africans. Huoni msimu ujao kama unapotea kwenye ramani hivi?
Narudia tena. Narudieni tena. Aliyetuumba ndo alitupa kibali Yanga. Sio umeelewa? Narudia tena, awe Pacome, awe sui Max Nzengeli, awe sui nani, wote waende Simba. Yanga itazidi kuwa Yanga kubwa na Simba itazidi kufungwa. Au la kumalizia, hata sisi washabiki wazee tuliozeeka tukivaa jezi kwa jinsi Yanga ilivyobarikiwa, Simba akaingiza kikosi na wao kina Pacome kiwachukua, anagongwa. Yaani hapo nimemaliza. Yaani kwamba ukishavaa jezi ya Yanga hata kama hujui mpira utaujua, utake usitake. Hata kama umetolewa su yuko Mtibwa umezeeka tena ni kilema na jicho moja alioni. Ukishavaa jezi ya Yanga wewe ni mchezaji. Kwa kifupi Yanga imebarikiwa. Sio umenielewa hapo? Utamu ambao tunapewa na Yanga sio utamu wa kawaida. Hata sukari inasubiri. Utamu wa chenga, hii ndio Yanga bora. Watu wengine tumekuwa matajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu, Yanga kufanya vizuri. Yanga big up mwanangu. Engineer ubaki pale na stoke. Yaani atake asitake ataiongoza Yanga. Tutamlazimisha hata kwa dua za Mungu. Hey, huyu Haya jamani, Yanga inatoa utamu bana. Hii ndio Yanga.
Huenda Faisal akarejea Yanga.
Hata akirejea karibu, simemfundisha mimi. Haje tu tutampokea. Namba 6 yake iko wapi? Kwa kifupi aje, sisi tutampokea. Mimi ninayetamba naye na tutatamba naye, sio wachezaji. Watu wanajua eti wachezaji ni wazuri, lakini sisi tunaotamba naye ni huyu mmoja. Siku zote anayeongoza duniani waga ndo Kila kitu. Sisi tuna imani na injinia. Injinia ndo kabeba Yanga. Injinia yeye ndo kachukua mwiko, yuko anageuza pilau. Anageuza pilau. Nyie ndio mnakuja kula. Unaona kina Max. Injinia shakuona anasema asiende. Nenda.
Bwana Shetani, mtani wenu mashabiki wake wanapiga kelele sana, atoke Mangungu, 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 hawamtaki. Wanashindwa kukumbuka kwamba timu iko chini ya tajiri bilionea Mohamed Dewji, lakini wao wanamsakama tu Mangungu. Timu ikifanya vizuri Mohamed Dewji, ikifanya vibaya Mangungu.
Watani ninachowaambia kuna kitu kimoja wanakikosea. Inabidi watani wamtafute injinia, wakae naye kikao, wampigeni magoti, wamlambe nyayo. Baba, hebu tuacheni maswala nini, sisi wote wa Tanzania. Hebu tupeni data, unafanyeje? Injinia na roho nzuri atawapa kidogo, fanya hivi, fanya hivi. Simba wachezaji wa Simba sio wabaya sana, ila uwekezaji wao ni mbovu, wanaenda kuokota wachezaji. Sio kama umenielewa? Wewe umepewa milioni 200, unamdanganya bwana tajiri, mimi nitampa milioni 200. Wewe unaanza kumpa milioni 10, unaenda kuchukua yule ambaye ameisha. Kwa hiyo ina maana usajili, mfano mtu kama Ateba, Ateba alikuja na kumweka Al Hilal, watu wakapiga makofi, anaenda kumfunga Yanga. Kaja pale, kaachiwa, kala mavyakula, kala masambusa, kanenepa sasa hivi kama Paula Kajala, ana kilo nyingi. Kibu Denis akamwachia, alikuwa mchezaji mzuri. Hawawakalishi kwenye makambi. Yanga tukiangalia kocha wa viungo acheki na mtu. Watu wanaangalia mazoezi ya Pacome Zouzoua, anapigwa mpaka kwenye tumba na kanyagwa, unaweza kujua labda anaonewa. Mazoezi wanaofanya Yanga, angalia Chama. Kule Simba alikuwa anazurura zurura tu. Chama baada ya kuja Yanga, angalia sasa hivi anakaba na anakimbia. Kumbe alikuwa anaonekana na miaka 60, kumbe na miaka 19 Chama. Angalia mazoezi wanaofanya Yanga. Ndio maana nakwambia engineer acheki na mchezaji, anakunja uso mpaka macho yanakuwa mekundu. Wewe dogo, fanya mpira, piga mpira mpaka kofi anataka kumpiga. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kumbe huu moto wa Yanga sio moto wa kawaida. Sasa tarageni. Hey, Shabalala, sio nini? Kwa nini siwe mbovu? Watu unajua mwanadamu Mungu alivyomuumba. Ndio maana Mungu akaweka sheria. Mwanadamu nimekuumba, nimekupa sheria amri 10. Hizo amri 10 ukizitoka na kuchoma moto. Sasa wachezaji wa Yanga wako kwenye amri 10. Injinia Simba mtupo perform kofi mfano, lakini sasa Tarageni anawaachia, wanatoka kwenye amri za mpira. Wanaenda wanakula huku sijui nini. Sijui nini. Nilikuta siku moja nilikutana na Ateba anakula kitimoto. Wallahi wa billahi. Naongea ukweli. Unajua mimi ni star, tunakutana na star, akawa amejifunika anambia wewe ni Ateba. Anakula nguruwe. Sasa atakutoka kule atakuja kucheza na mademu. Sasa itakuja kuwa timu, wana jezi nzuri, wana uwanja, wana shabiki wengi, lakini chini ya mpira Simba ni mbovu na itazidi kuwaumiza. Na nilikuwa naomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania. Kwa sasa hivi ijue na wagonjwa wa akili. Uwezo ukapigwa mara 5 mfululizo ukakaa sawa. Wewe umeolewa na mke wa kwanza, umeoa mke wa kwanza kakuacha, wa pili kakuacha, wa tatu kakuacha, wa nne kakuacha, wa tano lazima utaharibika kisaikolojia. Dogo kapigwa mara hizi 5 mfululizo. Ndugu mwandishi wa habari, hata wewe ukikutana na mchezaji mshabiki wa Simba unataka kumuoji, unaweza kukupiga kofi. Usimuongelee masuala ya 5. Usimuongelee maana ya kupigwa 5 mara 5 mfululizo. Kwa sasa hivi inabidi watafutweni madaktari, madaktari wapite kila nyumba Tanzania kama sensa, wakatibu akili waziweke sawa. Tarageni washabiki wenu sasa hivi wameharibika kinini kisaikolojia. Yanga imeshasimama, inataka imfunge kolo mara 10 mfululizo chini ya Hersi Engineer. Utaniambia nini?
Shukrani sana.
Na mimi nakushukuru zaidi ya kusema TV gani?
Kilindoni Media.
Ukitaka mimi nikakufa, wanasemagaje?
Subscribe.
Ukitaka nikakusafu
Hivyo hivyo.
Furahi. Kwa mfano kwanza nani? Alafu na mimi nitawashauri, hii ndio TV online kubwa, ina kibali cha Mungu zaidi ya kusema naipenda Yanga.
Subiri naenda subiri. La kumalizia, kwa mfano, tuchukue mfano, unaweka ahadi sasa. Faisal akienda Simba au akirudi Yanga unaweka ahadi gani?
Mimi nasemaje? Jinsi Feitoto anavyoipenda Yanga. Akienda Simba naweka ahadi kwa washabiki wa Simba. Naomba washabiki wa Simba wachukue kamba, wanifunge, kwanza wanipe mshoti nishibe. Wasiniue, alafu wanipeleke kwa Mandonga mtu kasi. Mandonga mtu kasi anipige kama gari anafanya mazoezi ule mwili wangu pa pa pa. Na serikali isingilie. Kama Faisal ataenda Simba, aendi, hawezi kwenda kule. Faisal namba 6 ya Yanga Africans.
Shukrani.
Na mimi nashukuru pia.